Tunaendelea pale ilipoishia sehemu ya mwisho. Basi baada ya kufurahia ushindi wa Baba Karobo kuweza kuona, basi Mama Karobo na yeye akatokea kama mchawi hivi, huu moto ambao unawaka hapa. Sasa wanaendelea kushangilia, Mama Karobo akajibadilisha katika umbo la binadamu, lakini hakuweza kuonekana. Yaani hakuwa ni mtu ambaye anaonekana, akawa ni invisible, lakini yupo anaendelea kuwaona. Basi Baba Karobo na akina Kibanio akawa anaendelea kushangilia huku anakumbatiana. Akawa anakumbatiana na dada yake huku akichekelea kwa furaha ya machozi yanamtoka. Jamani kaka, umeona? Nimefurahi sana. Hatimaye jitihada zetu zimeweza kuzaa matunda. Mara ghafla Mama Karobo akanyoosha mkono wake. Aliponyoosha mkono tu, kitu kikamfika Baba Karobo usoni. Yaani akawa amepigwa na mwale fulani hivi wa kichawi. Basi ilipompiga ile miale, Mama Karobo huyo akaleyuka na Baba Karobo akawa haoni tena. Amerudi katika hali ya upofu, akaanza kuona giza, huku akitoa macho na kuweza kushangaa tu kwamba hiki nini kimeweza kunikuta? Mbona nilikuwa naona sasa hivi tu? Haya ni mambo gani? Basi hapo hapo Baba Karobo akaanza kulia na kuanza kumwambia dada yake, dada sioni, dada sioni, nashangaa nimeweza kuiona dunia kwa sekunde chache tu, lakini sioni tena. Huku upande wa pili sasa Mama Karobo yupo anashangaa na haonekani, lakini akiwa na sura ya tabasamu na kufurahi kwamba tayari ameshamkomesha Baba Karobo. Kwa hiyo anachekelea tu kwamba tayari Baba Karobo kwisha habari yake. Maisha bana. Basi tunaomba usiache kusubscribe, kulike na kushare. Baada ya kutoka kule wakarudi nyumbani Kibanio na kaka yake. Walipofika nyumbani, Kibanio akaenda kuchukua mkeka wa kaka yake ndani na wakatoka nje, huku akimwambia, kaka, twende tukapumzike ili tuweze kukaa na kuongea. Walipoenda kukaa basi wote wakawa wanalia, lakini Baba Karobo anasema, dada, hakuna mganga wa kweli, waganga wote ni waongo, hakuna mganga atakayeweza kuniponyesha. Nimeona tu nisiamini chochote, yaani nibaki tu katika njia ambayo itanifanya niendelee kuishi. Mimi ni kipofu daima. Dada yake akamwambia, hapana, tutatafuta namna, ngoja nikakae na wenzangu ili tuweze kupanga nini cha kukusaidia. Mara ghafla akatokea Karobo. Karobo alipotokea, basi shangazi yake akawa amenyanyuka na kuweza kutaka kuondoka, lakini Karobo aliuliza akamwambia, hey shangazi, shikamoo. Mbona mimi nafika na wewe unaondoka? Shangazi yake akamwambia, tutaongea baadaye, hebu niache kwanza, niko busy sasa hivi. Kwa sauti ya ukali na sauti ya kutisha, Karobo akabaki na uoga na kutetemeka. Lakini baba yake akamwambia, Karobo mwanangu, njoo ukae. Basi Karobo akaenda kukaa chini. Alipofika kukaa chini, baba yake akamwambia, usijali, shangazi yako yuko sawa. Kuna kitu kimetokea kimeweza kumchanganya sana. Hebu nenda katafute chakula kwanza. Karobo akanyanyuka na akaenda zake ndani. Basi hapa akawa amebaki Baba Karobo peke yake huku akijisemea, haya maisha sijui yatakuja kuisha lini. E Mungu, mimi ni mja wako, niangalie. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Tukija upande wa pili sasa, huku tunamkuta Fashion sasa akiwa anaonyeshana mbwembwe na mtu wake. Fashion aliposimama anamsubiri mtu wake, mara maji yakawa yameanza kuchemka. Basi yale maji yalipochemka, mara ghafla akatokea Mama Karobo kwenye yale maji, kwamba Mama Karobo sasa hivi amekwiva, yani amekuwa mchawi, ana uwezo wa kufanya chochote kile. Anayeyuka na kupotea bila mtu yoyote kuelewa. Basi baada ya kufanya vile, akasimama na kuweza kusalimiana na mpenzi wake Fashion, huku akiweza kutambishiana. Lakini Fashion alipoona vile akamwambia, nimefurahi umeweza kuwa hivyo, na ila na mimi ni wa moto, naweza kufanya chochote. Mama Karobo akamwambia, hebu nionyeshe. Basi Fashion bila kuleta uoga akaanza kumuonyesha Mama Karobo mbwembwe zake. Mara ghafla akamwambia, mimi naweza kubadilika kiumbe chochote kile. Fashion akachuchumaa chini na akaweza kubadilika na kuweza kuwa paka. Basi hey, Mama Karobo akashangaa na kucheka. Hey jamani, Fasheni kaweza kugeuka paka, lakini kipaka chenyewe kidogodogo, kibaya kinatisha. He jamani, yani kipaka kidogo hicho. Ila Fasheni ana mbwembwe, Fasheni ana mambo sana. Haya, Fasheni anajifanya yeye ndo paka eti. Hey, mama Karobo huko anaendelea kucheka na kushangilia. Basi Fasheni akaona isiwe shida, akageuka na kurudi binadamu. Lakini akawa anacheka na kushangilia kwamba Mama Karobo anasema kuwa mchawi raha sana. Sasa mimi nataka tuondoke, lakini sitaki kutembea kwa miguu. Hebu tufanye jambo. Fasheni akamwambia unataka tufanye jambo? Sawa, lete mikono tuchuchumae, nikuonyeshe ili tuweze kufanya jambo. Basi mama Karobo na yeye akatoa mikono yake, wakachuchumaa chini. Walipoweza kuchuchumaa chini, akasema kwa hiyo hapa tunasafiri sasa. Basi mara ghafla vumbi likatimuka shwa, hao wakawa wameweza kupaa. Hawa wapenzi ukiwachokoza tu umeisha. Basi hao wakawa wameweza kupaa na kuondoka zao. Hao wanaenda zao na safari zao. Tukirudi sasa upande wa nyumbani huku, Karobo wakati anatoka shule anaelekea nyumbani kwao, anakaribia tu nyumbani kwao, mara ghafla akawa ameliona joka. Akiwa anajiuliza, he jamani, nyoka, mbona nyoka mkubwa sana? Huyu nyoka ametokea wapi? Basi Karobo akaona isiwe shida, hapa cha kufanya niweze kupiga kelele. Akaita, baba, kuna nyoka huku. Huku anamwangalia yule nyoka. Basi yule nyoka akawa ameenda amegeuka, akawa amesimama sasa na kuweza kumwangalia Karobo. Karobo wakati huo akawa anaendelea kupiga kelele na kuita, baba, kuna nyoka. Mara akageuka. Karobo alipogeuka, yule nyoka sasa akawa anaanza kujibadilisha kutoka katika umbo la nyoka na kuweza kuwa mtu. Hapa kwa mbali tunaiona sura ya mama Karobo. Basi yule nyoka alipokuwa anaendelea kujigeuza, hapa sasa ndo utaona nyoka huyu ni nani. Basi yule nyoka akajigeuza kabisa na kuweza kuwa mtu, lakini bado akawa na mabaka mabaka. Mama Karobo sasa hivi amekuwa ni hatari, ameweza kugeuka bonge la joka na kuweza kuwa kiumbe cha ajabu sana. Basi Karobo wakati anageuka tena, anamuona mama yake amesimama na kusema, hey mama, hujaona nyoka hapa? Mama Karobo akamwambia, nyoka nyoka gani? Hamna nyoka hapa bwana. Hebu acha ushamba wako, wewe utakuwa na njaa. Na baba Karobo akatoka ndani akamwambia, mke wangu, huyu nyoka yuko wapi? Mbona mimi simuoni? Mama Karobo akamwambia, wewe kipofu utaonaje? Hamna nyoka bwana, mme wangu, kaa utulie. Leo kaitwa mme wangu baba Karobo. Basi akamuita Karobo. Baba Karobo akamwambia, mwanangu njoo. Akamwambia, mwanangu, lakini huyu nyoka katokea wapi? Mbona mama yako yupo hapa muda mrefu sana? Mwanangu, utakuwa na njaa. Hebu nenda kabadilishe nguo ule. Ingia ndani kabadilishe nguo ule. Mama Karobo naye akapigilia msumari akasema ni kweli atakuwa na njaa. Basi wakati sasa tunaendelea, tunakuja huku upande wa pili. Tunamuona sasa Kibanio yupo na Mr. Lasa pamoja na mke wa Mr. Lasa wakiwa wanaendelea kujadili na kudiskasi. Akiwa anasema, jamani, hii hali inatisha. Mbona imekuwa kazi sana? Hebu ngoja tukatafute majibu. Basi hao Mr. Lasa na mke wake wakawa wamenyanyuka na kuweza kuondoka. Akawaambia baadaye tutakuja ili tukuletee majibu. Mke wangu na wewe nenda nyumbani, mimi niweze kwenda kutafuta majibu ili tuje kuweka kikao ambacho kitatufanya tuweze kufanikisha. Basi wakaagana vizuri, wakawa wanaondoka Mr. Lasa na mke wake. Kibanio akiwa amekaa tu, hana hili wala lile, anaendelea kushangaa nini kinaendelea, wala hajui chochote hapo alipo maskini. Tukija sasa upande wa Zuu huku na shoga yake, hakujua kama huyu ndiye aliyekuwa msaliti na kuweza kuuza mechi. Akaanza kuongea, yani mimi nimechoka. Zuu anasema, mimi nimechoka sana, siwezi kuendelea na hili tatizo, nisije nikalogwa nikafa mimi bure. Mtu tunamsaidia lakini wala hata haponi. He, sitaki kumsikia. Kwanza mtu mwenyewe kipofu, nianze kulipenda jitu kipofu la nini? Nukti akamwambia, kama wewe shoga yangu mnasema kweli, Basi mimi naungana na wewe, sina cha kukupinga. He, sawa. Basi Nukti akamwambia, mimi hapa naondoka. Lakini Zuu akamwambia, yani sitaki tena kumsikia huyo mtu, yani sitaki kumuona. Naona ananichanganya tu akili zangu. Nisije nikafa mimi bure, upofu usije ukanihamia. Basi rafiki yake akaondoka na yeye akabaki pale ana mawazo, huku akiwaza, jitu lenyewe alinisaidii chochote, wanaume wako kibao, bora nitafute mwanaume mwingine. Mara ghafla akatokea Karobo. Alipotokea Karobo akamwita, mamdogo, shikamoo. Zuu akamwangalia, akamwambia shikamoo mamdogo. Akamwambia mtoto, naomba unikome, mamako mdogo umenizaa wewe, pumbavu kabisa, naomba ukome tena, usiniletee balaa lako leo, iwe mwanzo na mwisho, mamako mdogo kiaje? Karobo akamwambia wewe si ndio uliniambia nikuite mamdogo? Akamwambia koma. Zuu akanyanyuka zake na kuweza kuondoka. Karobo akawa amebaki na kumshangaa tu maskini. Usiombe kabisa matatizo ya kukute. Zuu akaondoka zake na Karobo akawa anaendelea kumwangalia. Basi tunaomba uonyeshe upendo kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nini tuongeze, nini tupunguze. Tukirudi sasa upande wa pili huku, Baba Karobo akawa amekaa katika kimti chake na akaanza kuita Mama Karobo, Mama Karobo. Mama Karobo akaitika, be mme wangu. Nakuja. Mama Karobo akawa anatoka ndani akaenda kwa Baba Karobo. Baba Karobo akawa anamwambia njoo tuongee mke wangu. Basi Mama Karobo akuchelewa, akaenda akakaa na Baba Karobo. Baada ya kukaa chini, Baba Karobo akamwambia, naomba unisamee mimi na dada yangu kwa kitu alichokufanyia juzi. Sikutegemea, hakuna mganga wa kweli. Yale yote waliotaka kukufanyia ni mambo ya ovyo tu. Mimi naomba nitubu. Yaani hakuna uaminifu katika waganga. Mama Karobo anacheka tu. Basi jamaa anaendelea kujimaliza kuomba msamaha, lakini Mama Karobo anakunja sura, anatamani ampige kibao, lakini anaacha. Mara ghafla akawa ametokea Karobo. Karobo alipofika akamwamkia, mama shikamoo, baba shikamoo, wakaitikia. Basi Mama Karobo akasema ngoja niwaache mimi niende nikafanye maandalizi mengine. Basi Baba Karobo akawa amekaa na mwanae. Baada ya kukaa na mwanae, wakawa wanaendelea kuongea. Akamwambia, mwanangu, maisha ni magumu sana, inabidi tujitahidi. Lakini hapa Mama Karobo akawa anawaza, anasema Baba Karobo anaona dada yake amekosea, lakini dada yake yuko sahihi. Hajui kama mimi ndo msababishi na mimi nimeshakuwa chui, acha niendelee kuwaparua, sitawaacha, niendelee kuwa mnyama hivyo hivyo. Basi Baba Karobo akamwambia mwanae, nenda kachukue chakula uendelee na mambo mengine. Basi wakati hapa Baba Karobo amekaa peke yake akiwa anawaza, anasema, "Ee Mungu, naomba unisaidie, maana hii hali ya kuwa kipofu ndo unaishi maisha magumu hivi, mbona mimi napitia mengi magumu sana." Akatoka na akajilaza, lakini huku akiwa anawaza anasema, Mungu, naomba unifungulie mboni yangu niweze kuona kama mwanzo, nateseka sana, naomba unisaidie. Basi tukitoka hapo sasa, baada ya Baba Karobo kupata usingizi, tunakuja huku Mr. Lasa alikuwa anapita. Baada ya kupita, Karobo akamuona na akamuita Uncle Lasa. Mr. Lasa akageuka akamwambia, Karobo ndo umetoka shule? Karobo akamwambia ndio. Akamwambia ah, sawa basi unakoenda naomba twende wote. Karobo akang'ang'ania mpaka Mr. Lasa akakubali. Hao wakatoka wakaenda. Walipofika huko karibu na wanapoenda, Karobo akamwambia tumefika. Basi hao walipofika wakagonga hodi. Mara mama yake Mr. Lasa akawa anatoka ndani na kuambia karibuni, karibuni, ngoja nichukue viti tukae pale tuongee. Basi mama yake Mr. Lasa akaenda kuchukua viti na kukaa kuongea. Mr. Lasa akamueleza mkasa wote, akamwambia kila kitu kuhusu Baba Karobo. Huyu mama akamwambia anatakiwa waganga sawa wameshindwa, lakini yupo ambaye amewaumba mpaka hao waganga.
Mwende mkaombewe kwenye maombi. Mara ghafla Karobo akadakia. Akaambia, kweli baba yangu kwa hiyo akienda kwenye maombi akiombewa atapata kuona? Yule mama akamwambia ndio, ataona, ataona vizuri tu, mpelekeni kwenye maombi. Basi alipowashauri hivyo wakaondoka zao na kwenda kupeleka majibu kwa rafiki zake Mr. Laasa, kwa kundi lake. Basi hao Karobo na Laasa wakawa wanaondoka na kurudi kule ambako walikotoka. Basi sasa wakati Karobo anarudi nyumbani, akiwa kwa mbali hivi anamuona baba yake amelala, huku akiwa anajiongelesha peke yake. Anasema baba amelala na baba yangu amekuwa kipofu. Nitafanyaje ili nimsaidie akaweze kuombewa? Hapa inabidi niwaze, nifikirie, niweze kufanya nini ili baba yangu akaweze kuombewa na akubali kwenda kuombewa ili mambo yaweze kukaa vizuri. Mimi Karobo lazima nimsaidie baba yangu. Akiwa anaendelea kumwangalia baba yake huku anawaza, baba atakubali kweli kwenda kuombewa au niende nikamwamshe na niweze kumtisha? Ukikataa kwenda kuombewa, mimi nitajiua, nitajikata na kisu kwenye shingo. Kwa hiyo lazima ukaombewe baba. Basi tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.